Wa urais hapo jana. Lakini kabla ya hapo, watu watatu ambao ni walinzi wa mgombea kiti cha ugavana Kisii Manson Oyongo wamefariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani eneo la Nyambunwa katika barabara kuu ya Kisii Kilgoris jana jioni. Ajali hiyo iliyohusisha gari aina ya Probox na mwendeshaji pikipiki imewaacha watu wengine kadhaa wakiwa na majeraha na wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaungana nasi mubashara kutoka Kisii. Hujambo Crispin, ni nini haswa ambacho kilisababisha ajali hii?
Na si jambo Mashirima, tayari nipo katika kituo cha polisi cha Kisii Central ambapo hapo jana wakati mgombea kiti cha ugavana kwa tikiti ya Kenya National Congress Manson Oyongo pamoja na kikosi chake walipotoka katika kuhudhuria matanga ambayo ilikuwa maeneo ya Kitutu Masaba ama maeneo ya Nyaribari Masaba hapo jana jioni, walipokuwa wakirejea maeneo ya Bomachoge kulitokea ajali katika eneo la Nyambunwa ambapo gari ambalo lilikuwa limebeba watu watano wakiwemo walinzi wake ilihusika. Gari hilo liliweza kuhusika katika ajali katika eneo hilo baada ya kugongana na mwendesha pikipiki katika eneo hilo, jambo ambalo lilisababisha vifo vya watu watatu katika kisa hicho cha jana. Na hapa nipo tu na kamanda wa trafiki katika maeneo haya ya Kisii Central aweze kutuelezea tu nini haswa kilichotokea hapo jana. Nakushikilia.
Bwana Crispin Ocheng,
Nakushikilia.
Bwana Crispin Ocheng, nimeshukuru sana. Kwa majina naitwa Daniel Ocheng Nyakako, Staffing Officer Traffic, Kisii Central Sub County. Jana mwendo wa karibu saa 8:30 gari ya Probox, aina ya Probox ilikuwa inaendeshwa kwa barabara ya Kisii Kilgoris Road, na ikifika pale inaitwa Nyambunywa, katikati ya Magena na Nyengusu. Dereva ambaye alikuwa na suspected anaendesha gari kwa speed ali lose control akagonga pedestrian ambaye alikuwa katika kando ya barabara, baadaye ikagonga hata pikipiki ilikuwa kando ya barabara. Bahati mbaya ikaumiza watu tano, na bahati mbaya mmoja wao aliaga papo hapo, lakini habari tulipata baadaye kwa hospitali wa pale walikuwa wanatibiwa, kama wawili tena waliaga.
Alafu katika gari hilo labda wale ambao pia walikuwa miongoni mwa wale watu watatu ambao walikuwa ndani ya gari hilo, hali yao iko namna gani wakati huu?
Hali yao si mbaya, wanaendelea na matibabu na baadaye tutajua vile, tutaambiwa vile wataendelea, lakini wanaendelea na matibabu hospitali, kwa hali yao sio mbaya sana.
Alafu labda gari ambalo lilikuwa limehusika tayari limeletwa katika station hii.
Gari lililetwa katika police station, inangojewa uchunguzi ya polisi, na pia driver bahati mbaya alikuwa ametoroka kwa uoga, na tunatafuta yeye ndio apate charges ndio tupeleke yeye kotini.
Shukran. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo kutokana na kisa hicho cha hapo jana jioni. Mpaka sasa tayari miili ya watu hao watatu imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kisii, huku wale ambao wangali wako na majeraha mbalimbali wakiendelea kupata matibabu. Na taarifa ambayo vile vile tumeweza kupata kutoka kwa Manson Oyongo inasema kwamba tayari wamesitisha kampeni yao kama njia mojawapo ya kuendelea na maombolezi kwa siku mbili zijazo. Kwa hivyo ni swala ambalo tungali tunazidi kuifuatilia kwa karibu, na hapo baadaye tutakuwa tukizungumza na wale ambao walihusika katika ajali hiyo tuweze kusikia haswa ni nini haswa kilichoenda mrama. Mashirima.
Naam, shukran Crispin kutoka